Mwakilishaji wa kike kaunti ya Laikipia muite Cate Waruguru amejitokeza waziwazi bayana sasa. Anasema kwamba kulikuwa na njama katika chama kizima cha UDA, United Democratic Alliance, kuhakikisha kwamba hajafaulu katika mchakato mzima wa mchujo katika kura za uwakilishaji wa kike kaunti ile. Cate anazungumza akisema kwamba kulikuwa na njama fiche miongoni mwa viongozi wa chama cha UDA kumshusha chini. Licha ya hayo, anasema kwamba ni chaguo la Wakenya na Wakenya watakavyoamua hivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa. Sasa ameonekana kumsifu Rais Uhuru Kenyatta akisema kwamba rais alichaguliwa na Wakenya na apewe heshima zake. Akisonga mbele anamsifu pia, ameonekana kumsifu muite Raila Odinga. Huyu ni kinara wa chama cha ODM na ile coalition nzima ya Azimio la Umoja. Anasema Raila anastahili na anaweza kuwa rais. Anasema farasi ni wawili, Raila asisahaulike. Kumaanisha vipi? Huenda akajiunga na Azimio la Umoja. Cate haeleweki kweli, siasa mchezo mbaya wanavyosema wengi. Cate anaonekana sana huenda atajiunga na chama cha.
Ule jamaa amenikatia kisiasa anaitwa William Ruto. Anaweza katiaje dem kama mimi? Mimi nazidi kuambia wale watu tulikuwa na wao Tangatanga, Uhuru mwachane na yeye. Kama uko na shida na yeye, sisi tunampenda vile alivyo, ni mtoto wetu. Na pili, yeye ndiye amemwagiliwa mafuta na Bwana. Ya pili, Mungu kama aliponya nchi ya Israeli, nani huyu anaambia Wakikuyu ati Raila ndiye sura ya shetani, pepo nyeusi? Ati ukisikia Raila ukashindwe. Na unasoma Biblia ile Mjaluo anasoma, Mkisii anasoma, Baluya anasoma, Mupea ile misa anatoa hapa ndio inatolewa kule Kisumu. Sisi tunataka hii unafiki ikwishe, lakini wacha isikuwe wewe ndiye umeshika kitabu ya hukumu, unaita wengine wachawi, unaita wengine waganga, unaita wengine conmen, na hata wewe sura yako itasomwa na chapter yako itasomwa kwa matendo yako mabaya. So mimi nimerudi nyumbani, tuko na nyinyi ama mko nje? Hebu nionyesheni kwa mikono hivi nione, kwa sababu baraka iko mahali ile kwa kichwa iko, na hapo ndio uhuru. Tunasema uhuru ni rais, uhuru ni na baba ni baba na mama ni simba. Hata nirudie hiyo Yusuf asikie. What? Kai baba. Ah, ndio una kama kale ni watu kuruma uhuru. Sisi tulijiingiza tu kwa siasa. Unajua baba yetu alikuwa busy, akatuachia baba mdogo. Sasa baba mdogo ametuonyesha baba yenu ni mlevi, baba yenu hawapendi, hatakangi kuona nyinyi. Kumbe mimi sikuwa najua, ninapangwa na Absalom ndio amwagiliwe mafuta. Lakini mimi naona ni kama mbingu imekataa. Mungu kwanza anataka aponye hii nchi before 2020.
Akiendelea kuonekana mwenye hasira, anazidi kumuataki mwite Deputy President William Ruto, na hivi sasa anamshambulia kushoto kulia. Waruguru anasema kwamba michango kanisani ni against andiko takatifu, na anasema kwamba huenda Deputy President William Ruto anapokonya mali ya umma na kujifanya mtakatifu kuwashinda wengine. Hivi sasa Cate Waruguru ameonyesha msimamo kwamba ashageuka na anasema Deputy President hauwezi. Ukimwangalia vizuri Cate anaonekana ashajiunga na chama kile cha Azimio la Umoja One Kenya. Na sasa hivi tusubiri tuone mengi yanakuja hapa kwenye Kabugu TV. Kumbuka kusubscribe kwenye channel yangu, like video zetu, tuzidi kukuzana kimawazo. Ni Kabugu TV, tuonane siku nyingine majaliwa, tumtangulizi.